Hakuna aliye juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akisema ushuru mpaka tani 1, wewe unatoza godoro, huyo ni tapeli, kamateni mara moja. Ni marufuku kutoza ushuru godoro. Hakikisheni akifanya hivyo mbebeni juu juu kwa mtendaji. Mtendaji, mimi sitaki kuweka mtu ndani. Wewe unaweka masaa 48, tia ndani, sukuma ndani. Haiwezekani rais anahubiri alafu wewe unajifanya kichwa ngumu kuliko rais. Ushuru wa kijinga kijinga wa kipumbavu, serikali ya Magufuli hauitaki. Mtu anauza mananasi unamtoza ushuru, wewe ulilima wewe? Ananunua godoro la mtoto wa shule, ulizaa wewe? Haiwezekani. Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie, kama wapo wanaofanya namna hii kwenye kata ya Nyamagana, za kwao zimefika. Uje uamue kesi siku moja. Tutazunguka hapa na wenye viti wa mitaa, tutatia hata mangumi barabarani, utatuwekea dhamana. Haiwezekani wananchi wakaonewa. Yeyote anayepingana na serikali ya Chama cha Mapinduzi kutoza vitu ambavyo vimekatazwa ni marufuku. Tunaelewana? Kama unaogopa sana, tuletee jina lake, tutamripoti akamatwe. Halmashauri ya jiji la Mwanza haitozi ushuru magodoro, awaambie ameambiwa na nani. Tunaelewana? Halmashauri ya jiji la Mwanza inapenda wananchi wake. Na niwaambie jambo moja, serikali ya Chama cha Mapinduzi imetoa vitambulisho vya machinga. Rais anasema fanyeni biashara, isipokuwa sehemu ya ibada, sehemu za maduka, barabarani, kwa sababu mnaweza mkapata ajali. Ofisi za serikali hapana, mahakamani hapana, maeneo mengine yote kaa na kitambulisho, funga, tuone nani anakukamata. Machinga oye! Ole wako atakayekugusa kwenye maeneo ambayo sio hatarishi, unafanya biashara. Rais anasema, mwingine anakuwa mbabe. Inawezekana jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ni kuahidi haya uliyosema tutayatekeleza, na nyie fanyeni kazi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hivi rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwenyekiti wa chama gani? Sasa wewe unangoja nini? Ndio amiri jeshi. Alafu wewe unasema mimi sina chama, wakati amiri jeshi mkuu ni mwana CCM. Wapi na wapi?
Naitwa Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana. Tunashukuru Mungu tumefanya mkutano wetu vizuri na umeisha vizuri hapa maeneo ya Kamanga. Kama unavyofahamu, Kamanga kuna kivuko kikubwa cha watu wanaokwenda Sengerema, Bukoba na mikoa mingine ambayo iko kando kando inayovuka ziwa Victoria. Sasa kumeibuka maswali mawili matatu hapa. Moja ni ushuru wa godoro moja moja na viroba vya debe moja na debe mbili. Mimi nitoe tu wito kwa wakusanya ushuru. Serikali kupitia Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo ni ushuru wa kiasi gani mtu anayetakiwa kutozwa. Na mimi nimesikitishwa sana na kitendo hiki. Naamini wako watu waliopewa majukumu ya kukusanya ushuru wanavuka mipaka kwa malengo yao wenyewe. Lakini kama kwa maelekezo ya serikali na sisi kama wawakilishi wa wananchi tutaendelea kusimamia hili kuhakikisha hakuna mwananchi anayeonewa kwa kutozwa ushuru ambao umekatazwa. Na hili sio la kwangu, hili ni kila mwananchi awe shuhuda na awe msimamizi wa mwenzake. Nashukuru sana.